Tukaungane sasa wana CCM wote, yale makundi yote ambayo yalikuwepo twendeni tukayavunje. Na kwa sababu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Saidi Kwangu amesema makundi yale tumeshayavunja, na asubuhi waliowahi tulianza na kikao cha kamati ya siasa, tumeshayamaliza kabisa. Kwa hiyo mmebaki nyinyi sasa kule mtaani kurudisha chama chetu na kusimamia ushindi wa chama chetu. Najua mimi Kwizi nilikuwa na kundi langu kubwa, ndugu yangu mjomba wangu Amosi na yeye alikuwa na kundi lake kubwa, na mama yangu Lucy naye alikuwa na kundi lake kubwa. Makundi haya naomba nitangaze kwa kundi langu lote, kuanzia leo tunarudisha kuwa kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Na mimi acha nitumie nafasi hii na jukwaa hili kuambieni, kilikuwa ni kipindi cha siasa. Najua yapo maneno mengi ambayo tuliyasema, lakini maneno yale yalikuwa ni kubembeleza kupewa nafasi hii. Naomba, nilitangaza Butinzya kupata kituo cha afya. Maneno yale sio kwamba tulikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi nikitafuta nafasi hii. Naomba nitumie jukwaa hili kuambieni, naenda kupambana kwa nguvu zangu zote. Sitalala, sitasinzia, nitahakikisha yale yote ambayo niliyasema yanaenda kutimia. Tutahakikisha tunakuwa na kituo chetu cha afya. Niliahidi kusimamia, kuungana na nyinyi wana CCM kuhakikisha matawi yote tunasimika ofisi zetu za matawi. Hilo sijalisahau. Naomba niwahakikishieni kwamba kwa kushirikiana nyinyi wenye viti wangu wa matawi, makatibu wangu wa matawi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, tunaenda kujenga ofisi za matawi yetu. Naomba nitumie jukwaa hili kuleta neema kwa vijana wenzangu. Nakumbuka niliahidi maneno mengi sana mazuri. Nendeni mkaniombee yale yote niyatimize. Vijana, nilikuwa na Quiz Cup ililindima hapa kwa miaka mitatu, si ndio? Quiz Cup inaenda kurudi tena kwa mara nyingine na nitaisimamia kama kiongozi wenu. Lakini sambamba na hayo, kwa vijana tunaenda kupambana kupata mikopo iliyoko pale ya vijana kuhakikisha inafika Butinzya.
Naitwa Makula Jacobo Mayongela, ndiye katibu siasa na uenezi kata ya Butinzya. Zoezi lilofanyika leo kwanza ni zoezi amazing sana, zoezi ambalo limekuwa zoezi ambalo limeleta chachu ya uchangamfu ndani ya kata yetu ya Butinzya. Kwanza niseme tu kwamba vyama vingine vikajipange sana, kwa sababu najua Mheshimiwa Kwizi tuliyempata anacheza namba 6. Kwa hiyo ni kiungo mkabaji, yeye mwenyewe anajitosha. Kwa hiyo najua kabisa anakubalika hata kwa wao. Mimi kama mwenezi tunakutana nao tunawaambia, wanasema hapa mmetuchapa jamani. Kumbuka hata Daudi alipewa nchi akiwa mdogo sana, hata Mfalme Sulemani kwenye maandiko. Kwa hiyo yale aliyokuwa akiyasema tunajua hata sisi yakuwa anatutachi, lakini tumemuongezea. Kuna kamati ya siasa imemshauri kama alivyosema mheshimiwa kwamba makundi yameisha, tujengeni siasa ya upendo, siasa ya kuwa wamoja, na tusaidiane na tushirikiane na viongozi mbalimbali. Wale waliokuwa na wagombea waliokuwa ndani ya chama basi kura zikapelea. Sasa nasema tuungane ili tuweze kufanya jambo zuri ambalo tutaweza kuinua Butinzya yetu na ikatakasika na ikatangazika kwamba hii ni Butinzya. Moja, kunatengeneza mgogoro wa kuleta maendeleo na kunaleta mpasuko ndani ya chama. Kwa hiyo tunaposema makundi yaondoke, ina maana tubaki kurudi katika kuwa kundi moja lenye maamuzi. Tukiamua tunaamua maamuzi chanya ya aina moja.
Lakini sio kuwa na kundi hili likisema kwamba tumependekeza hivi, linakuja kundi B linasema ya kwao.
Kuingia madarakani, tunatarajia tuletee maendeleo kwenye kijiji chetu. Hatuna zahanati, umeme upo sawa, lakini haujatosha.
Kwa jina naitwa Maria Buganda Ilanga, ni mkazi wa Ngita. Yaani ofisi za matawi tunatakiwa aanze navyo, alafu ni zahanati tunatakiwa na zenyewe aziendeleze, zipo nyingi, Semabuna ipo, Ngita ipo, na vitongoji ambapo havijawekewa umeme tunahitaji ziwekewe umeme.
Majina naitwa Steven Wallace Nkome, katibu tawi la Ngita. Asambaze umeme mpaka vijijini. Baada ya hapo asimamie miradi iliyoachwa na mwenzie, mfano zahanati katika vitongoji. Baada ya hapo, changamoto mabonanza kwa vijana.
Mimi kama mzee namshauri akae au nakaa na wazee ili kupata kuongezewa busara nyingine. Vile vile atumie muda mwingi sana kukuwa na vikao na wazee wa kata hii ya Butinzya kwa ajili ya ushauri na viongozi ambao ni wa chama, vile vile na wale ambao wamestaafu.
Naitwa Amos Abedi, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata hii ya Butinzya. Tumepata mgombea mmoja ambaye amechukua fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya udiwani katika kata ya Butinzya, ndugu Kwizi Chenya Mathius kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa mpaka leo tuna mgombea mmoja aliyechukua fomu hizi. Ninachoweza kushauri au kusema, vyama vyote ambavyo vitashiriki kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025, tunaomba wafate taratibu na kanuni ambazo zimewekwa na Tume Huru ya Uchaguzi ili kulinda amani ya wananchi wa kata hii ya Butinzya. Kwa sababu naamini vyama vyote pamoja na wananchi wengine wote wamepata elimu hii ya kanuni, sheria, kanuni na taratibu zingine ambazo zimetolewa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa mfano leo hii mgombea ambaye amechukua fomu tumemkabidhi hivi vitabu ambavyo vitamsaidia kusoma yeye mwenyewe aelewe taratibu ambazo zimetolewa kwa mwaka huu, pamoja na viongozi wake wa Chama cha Mapinduzi kata ya Butinzya, na wao watasoma, na kwa sehemu ambayo hawataelewa, kama kutakuwa na changamoto, basi wafike ofisi yetu ili tuweze kujadiliana kuondoa hiyo changamoto.